Kwa hiyo akamwambia, nyinyi wanadamu mna roho na mwili, kazi yenu kutawala. Akasema na nchi nimewapa nyie. Ndiyo maana Adam na Eva, shetani alipoona hivyo akawaonea wivu sana. Alimuona Adam na Eva wako bustanini, wako vizuri, wanapendeza. Shetani akaona wivu sana. Akaona kwamba wanadamu wamepewa nchi iwe ya kwao. Ndiyo maana ya yale maneno akawabariki, akawaambia mkaitishe, mkaitawale, hayo maneno yale. Shetani akaona wivu sana kwa sababu waliopewa ni wenye mwili na roho. Shetani ni roho, hana mwili. Shetani naye akawasema nifanyeje? Wacha nikaazime mwili wa nyoka, nikaazime kamwili mwili fulani, na mimi niwe na udongo na roho. Shetani akaenda kwa nyoka akamkuta, Bwana, naomba uniazimie, naomba uniazimishe mwili wako, nataka nikafanyie kazi leo ya kudanganyia kule. Shetani akaingia ndani ya nyoka, akaenda kuongea na Adamu na Eva. Alipoongea kuongea naye akadanganya danganya pale, kweli akawadanganya. Alipowadanganya, shetani sasa yeye ndiye akawa mtawala, na yeye ana mwili, ana roho, kwa maana ya kwamba shetani ni roho, alafu ana mwili wa nyoka. Mungu alipokuja akamwona nyoka, akamwambia wewe umelaaniwa kuliko hayawani wote, na kwa tumbo lako utakwenda. Inaonyesha wakati nyakati zile nyoka walikuwa wanatembea kwa miguu miwili, akamwambia utakwenda kwa tumbo. Kwa nini? Kwa sababu nyoka amekubali kumpa shetani mwili ili atumie kwa kazi yake. Unaona? Lakini ndivyo shetani alivyoichukua dunia sasa. Ameichukua. Mungu alikuwa amesema wenye mwili na roho ndiyo nimewapa dunia. Na shetani hana roho, hana mwili. Kwa hiyo shetani akachukua mwili wa nyoka, kamwili mwili kale, kwa sababu ni udongo, akaenda kumdanganya Eva. Shetani akachukua dunia. Ndipo pale akaanza kuitwa Mungu wa dunia, mkuu wa dunia, kwa sababu amechukua kihalali. Mungu kwa kawaida, unaweza kujiuliza swali hili, kwa nini Mungu hakuingilia kati wakati Adamu na Eva, wakati Eva anadanganywa, Mungu angeingilia kati? Wewe shetani, nimeshakuona unataka kudanganya nini? Acha kabisa maneno hayo. Mungu asingeweza kuingilia kwa sababu Mungu ni roho. Sheria yake mwenyewe haimruhusu, kwa sababu yeye ndiye alishasema dunia amewapa wanadamu, na yeye hana mwili. Yohana 4 mstari wa 24, Mungu ni roho, hana mwili. Alishawapa dunia wenye miili, nimewapa mimi, mbingu ni mbingu za kwangu, dunia nimeiumba mimi, lakini nimewapa. Kwa hiyo hata alipoona Eva anadanganywa na nyoka, Mungu hakusema Bwana kaa kimya. Alishawapa. Angefanya hivyo angevunja sheria yake. Neno anapolisema Mungu linakuwa sheria kwake. Neno lolote ambalo Mungu akilisema linakuwa sheria kwake. Na ni utamaduni wa Mungu kwamba hawezi akavunja sheria yake. Ndiyo maana jina lake moja anaitwa mwaminifu na wa kweli. Akikupa kitu anakuachia. Akikupa hakufundishi namna ya kutumia, utakavyotumia ni wewe. Sasa unisikilize kilichonibadili mimi sasa. Kwa hiyo shetani alipoona kwamba nchi wamepewa wanadamu, yaani mwenye roho na mwili ndiye amepewa nchi. Shetani kama nilivyokuambia ni roho. Kwa hiyo shetani yuko hapa kinyume cha sheria, hawezi kutenda kazi kwa sababu waliopewa kutenda kazi na kumiliki ni wenye roho pamoja na mwili au udongo. Shetani akaenda kuchukua mwili wa nyoka, yeye ni roho, akaingia ndani ya nyoka naye akawa na mwili ili kusudi afiti kwenye sheria ya Mungu. Mungu alipokuja amekasirika, akamwambia shetani, najua ulichonifanya wewe. Ulikuwa unajua kwamba mimi nilishasema nchi nimewapa wenye roho na miili, na wewe umechukua mwili wa nyoka ili kwamba na wewe ufiti kwenye sheria yangu. Mungu akamwambia, natumia maneno rahisi. Mungu akamwambia, nakuahidi, na mimi unayeniona hivi, huyu huyu mwanamke uliyemdanganya, huyu huyu mwanamke uliyemdanganya, mwanamke huyu naye atatoa mwili, halafu mimi nitaingia ndani ya ule mwili, halafu na mimi nitatokea duniani, Na mimi nitakuwa mwanadamu. Roho ni mimi Yehova, mwili ni binadamu. Alafu nitakuja nikukanyage kichwa hapa duniani. Kwa hiyo Mungu na yeye akatengeneza hiyo sheria yake sasa. Mungu sasa akaona na yeye, shetani, mimi Mungu nilikuwa nimesema kwamba dunia nimewapa wenye miili na roho pekee, hata mimi mwenyewe nimejifungia nje. Lakini shetani ni mjanja, ameamua naye kuchukua mwili wa nyoka, akaingia mle ndani, akaichukua dunia. Na ndiyo maana maneno haya Mungu akasema, nimeweka uadui kati yako na uzao wa mwanamke, uzao wa mwanamke utamponda kichwa. Maana yake Mungu akamwambia kama nilivyosema, aha, najua ulichofanya wewe, umechukua mwili wa nyoka, umeichukua dunia, kwa sababu tayari una mwili na una roho. Lakini huyu huyu mwanamke ambaye wewe umemdanganya, huyu huyu uzao wa mwanamke, mwanamke atazaa mwili, alafu mimi nitaingia ndani ya ule mwili, alafu na mimi nikiingia, na mimi nitafiti kwenye sheria yangu, na mimi nitakuwa roho, alafu nitakuwa mwanadamu, alafu nitachukua ulichomnyang'anya mwanadamu, nitamrudishia uliyemwibia. Na sasa hebu tumpigie Mungu makofi kwa sababu hiyo. Ndiyo maana ya yale maandiko sasa, ndiyo maana unaanza kuelewa kwa nini Mungu aliamua kufanyika mtu. Mungu aliamua kufanyika mtu kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, ili mwili wake. Ndiyo maana kwenye ile Isaya 9 mstari wa 6 inasema, kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Unaona, mtoto akazaliwa. Yaani ule utu wa nje wa Yesu ni mtoto, ni binadamu. Lakini ule mstari wa pili, tumepewa mtoto mwanaume. Ile Biblia ya Kiingereza inasema, for us a child is born and a son is given. Mtoto amezaliwa, lakini mwana tumepewa. Unaona? Kwa hiyo Yesu ukimwona hivi, ule utu wake wa nje ni binadamu, ni udongo, ni mavumbi. Ule utu wake wa ndani ndiyo Mungu yule yule Yehova aliyeumba mbingu na nchi akiwa ndani ya mwili wa mtu. Ndiyo maana Yesu Kristo maana yake Yehova Amashia. Yehova Amashia maana yake ni Yehova yule yule aliyetikisa mlima Sayuni, lakini leo ameamua kuvaa mwili wa binadamu ili aje amnyang'anye aliyeimiliki dunia, awarudishie watawala halali. Mpigie Bwana makofi. Sasa naomba uione hiyo concept kwa mbali. Kwa hiyo uanze kuona kwamba yeyote Yesu alipokuja sasa, akaja duniani sasa, akasema mwanamke ataniandalia mwili, ataniandalia mwili. Ndio maana kwa maana bikira atachukua mimba, tamzaa mwana, jina lake utamwita Yesu. Ule ubinadamu wa nje wa huyu mtoto aliyezaliwa anaitwa Yesu, lakini ule undani ndani ni Mungu, ndiyo huyu anaitwa Kristo. Watu wanajiuliza kwa nini Yesu anaitwa Yesu Kristo? Je, Kristo ni baba yake? Ni kwamba ule ubinadamu wa nje umezaliwa na mama na unanyonyeshwa na unafungwa pampas na unafungwa nepi, lakini ndani ni Kristo, ni Mungu, hanyonyeshwi, hana baba, hana mama, hafungwi nepi, hana mwanzo wa siku zake, hana mwisho wa siku zake, anafananishwa na Melkizedeki. Ndiyo maana alipotoka tumboni huyo mtoto, watu wakatoka mbali kuja kumwabudu mfalme. Kwa nini? Ndani yake ni Kristo. Kristo ni Mungu mwenyewe. Kristo ni Yehova mwenyewe. Kwa hiyo Yesu ana vipande viwili. Binadamu wa nje ni udongo na mavumbi, ndani ni roho. Ndiyo maana Yesu alikuwa na majina mawili. Mwana wa Adamu inamaanisha ni ule utu wake wa nje, binadamu, udongo. Alafu mwana wa Mungu inamaanisha ni Mungu. Na ndiyo maana anapotenda miujiza, sikiliza vizuri sana ili uone wewe kama Mungu atakusaidia kukamata hicho kitu, maisha yako yamebadilika milele yote. Haleluya. Niende kidogo tena. Ndiyo maana unamuona Mungu sasa hapa anachofanya, Yesu utu wa nje binadamu, analia, ni mavumbi, ni mavumbi, ni udongo. Mavumbi ni udongo, lakini ndani ni roho. Kwa hiyo Yesu na yeye akawa human au binadamu. Akawa binadamu kwa sababu tayari Mungu alikuwa ameshasema dunia nimewapa wanadamu. Kwa hiyo Yesu naye akaingia duniani pap mwanadamu, akiwa anajua kwamba dunia niliwahi kuwapa wanadamu wakanyang'anywa na mwanadamu mwingine ambaye roho yake ni shetani, mwili ni wa joka. Ndiyo maana sasa kilichofanyika msalabani ilikuwa kama ni triki. Triki kwamba sasa Yesu ambaye ndiyo mwili wa nje akasema naenda msalabani kufa. Mungu hawezi kufa, Kristo hawezi kufa. Mungu akifa, Mungu wetu atakuwa nani? Kama ikitokea Mungu amefariki masaa hayo, ukisema Mungu alifariki afa akafufuka, masaa aliyofariki Mungu wa dunia alikuwa nani? Aliyefariki ni ule utu wa nje. Ule utu wa nje ambao ndiyo Yesu mwanadamu akatembea kwenda msalabani. Alipofika msalabani pale, Yesu mwanadamu akaning'inia msalabani. Yule mwanadamu Yesu ndiye akalia, Baba yangu, Baba yangu, mbona unaniacha? Aliyekuwa anamuita baba yake, watu wengine wanafikiri ni mbinguni. Baba yake ni huyo huyo wa ndani ambaye ni roho yake. Baba yake wa ndani ambaye ni roho yake akamwambia, Bwana usiwe na wasiwasi, mimi natoka ndani, alafu baada ya siku tatu nitakuja kukuchukua. Hebu mpigie Bwana makofi, haleluya. Unaona sasa, huyo huyo wa ndani ambaye ndio Kristo, ambaye ndio Yehova. Watu wengine huwa wanawaza wanasema alikuwa anaangalia Yehova. Yeye ndiyo Yehova. Alipokuwa ule mwili wa nje sasa, utu wa nje, akasema Baba, mbona unaniacha? Mbona unaniacha? Kwa sababu aliona sasa, alimuona Kristo anataka kutoka ndani, anataka kuondoka aache. Alafu Kristo wa ndani akamwambia, usiwe na wasiwasi, baada ya siku tatu nitakuja kukuchukua kule utakakokuwa. Baada ya muda kweli mwili uko, Yesu yuko msalabani na mwili pale, ile Kristo Mungu akatoka ndani ya mwili, mwili likabaki limening'inia. Alipotoka ndani ya mwili sasa Yesu, Mungu sasa ambaye ndio Yehova akaenda mpaka kule kuzimu, kule pande za mwisho za shimo. Shetani aliponyang'anya utawala na mamlaka na enzi kwa kujiita na yeye ni mwanadamu, alikimbilia kule kuzimu, akatengeneza enzi na utawala kule kuzimu, akaanza kuabudiwa. Kwa nini? Kwa sababu anawaambia Mungu wa mbinguni aliwahi kusema mtu yeyote aliyepewa dunia na nchi yote ni mwenye mwili na mwenye roho. Mimi mwenzenu kule duniani nilivaa mwili wa nyoka na roho ni mimi, nikawanyang'anya utawala. Na kwa sababu Mungu mwenyewe alishatunga sheria hiyo, hawezi kuigeuka. Asijue Mungu na yeye kumbe keshavaa mwili na Mungu mwenyewe keshashuka, akaenda mpaka kule shimoni. Ghafla akaenda mpaka pande za mwisho za kuzimu kwenye kiti cha enzi cha Lucifer. Lucifer akashangaa, anasikia hali ya hewa inabadilika kule chini. Alipoona inabadilika, wenzake wakamwambia, Bwana, yule Mungu aliyeumba mbingu na nchi amefika huku. Lucifer akaanza kutetemeka, kutetemeka, ndipo akaambiwa, sogea hapa nikuponde kichwa. Ndipo pale sasa Mungu akamkanyaga kichwa chake na akamwambia, ninaomba funguo, funguo za kuwapeleka watu makaburini, funguo za kuwapeleka watu kuzimu, funguo za mauti za kuwaua watu, nazitaka funguo. Yesu akazichukua funguo. Akiwa anaondoka, bila shaka akamwambia, leo nimekuja kuchukua funguo tu, lakini nitakuja tena kukutupa jehanamu ya moto. Alipokuja duniani sasa, zile funguo akazichukua akalikabidhi kanisa, lifungue utawala sasa, lifungue utajiri sasa, lifungue mali sasa, lifungue safari sasa. Funguo zina wewe. Hiyo ni habari ya hakika kabisa, funguo zina wewe. Sasa unapompokea Yesu ndani ya moyo wako, wewe unakuwa ni roho na udongo. Kwa hiyo kila unachokisema kinatokea. Niseme maneno mambo kadha wa kadha kama matano. Jambo la kwanza, God has nothing for you in heaven. Mungu hana kitu kwa ajili yako mbinguni.
Kila utakachokisema wewe mtawala kitakuwa kama mtawala alivyosema. Narudia tena. Unaposema Baba Mungu wa mbinguni na kuomba shuka na kuomba Mungu tenda, Mungu anasema mbingu ni mbingu za kwangu, lakini nchi nimekupa wewe. Tawale. Anataka utoe amri kama mtawala. Ndiyo maana ya yale maneno Yesu anawaambia, nimewapa funguo za ufalme. Funguo za ufalme maana yake nimewapa access ya namna ya kwenda kwa ufalme. Hapa anasema lolote mtakalolifunga duniani litafungwa na mbinguni, na lolote mtakalolifunga duniani litafunguliwa mbinguni. Maana yake ni nini? Neno kufunga ni kuruhusu. Lolote mtakaloliruhusu duniani mbinguni na ruhusu. Alafu lolote mtakalolizuia, kufunga ni kuzuia. Lolote mtakalolizuia duniani mbinguni na mimi nazuia. Ina maana mambo yatabaki kama yalivyo mpaka ukiyazuia wewe hapa na mbinguni nako wanazuia. Ukiyafungulia wewe hapa na mbinguni nako wanafungulia. Usiwasubiri mbinguni. Mbinguni walishakupa wewe uwezo wa kuyazuia baadhi ya mambo fulani fulani. Unaweza kuzuia balaa, unaweza kuzuia laana, unaweza kuzuia mikosi, na unaweza kumzuia Rais Mwango ukasema nikimzuia mimi mbinguni wanamzuia, nikimruhusu mimi mbinguni wanamruhusu. Wewe ndio unazo funguo za kumruhusu au kumzuia. Nikwambie kidogo cha uhakika kabisa. Kwa nini watu hawapati? Watu hawapati kwa sababu wanawaza Mungu anacho. Wanaomba, wameinua na macho, Baba wa mbinguni. Amekupa wewe. Ndiyo maana mapepo yote kwa sababu hayana miili yako hapa kiharamu. Ndiyo maana watu tunaambia toka kwa jina la Yesu. Lakini mapepo yanatafuta uhalali. Anayetakiwa kutawala, kumiliki ni yule ana mwili na ana roho. Mapepo yanamuingia mtu, yanaanza kutawala kutumia mwili wake. Na Mungu naye yuko vile vile. Mungu hapa alipo, ukimwambia Mungu tenda kazi hapa, ukimwambia Mungu beba meza hiyo iende juu, hawezi. Anahitaji mtu. Mungu inabidi aingie ndani ya mtu. Alafu mtu anapokuwa anatenda kazi, ndiyo Mungu anatenda kazi. Mungu inabidi aingie ndani ya mtu. Mtu anapokuwa anasema, ndiyo Mungu anasema. Inabidi Mungu aingie ndani ya mtu. Mtu anapokuwa anasikia, ndiyo Mungu anasikia. Inabidi Mungu aingie ndani ya mtu. Mtu anapokuwa anagusa, ndiyo Mungu anagusa. Waunganishwe na Mungu. Maana yake sisi tukisema, Mungu amesema. Sisi tukiamua, Mungu ameamua. Tukizuia, Mungu amezuia. Tukiruhusu, Mungu ameruhusu. Usimwambie Baba ruhusu, Baba tenda, Baba fanya. Ni wewe mtawala unayefanya. Ni wewe uliyepewa mamlaka kamili ya kutawala na kumiliki tangu mwanzo, ukaibiwa na Lucifer. Mungu na yeye akavaa mwili, akawa binadamu, akazaliwa na mwanamke, akaja hapa akachukua ule utawala na ile mamlaka na ile enzi akakurudishia wewe. Sasa hivi tunapoongea unayo wewe mkononi, ni namna ya kuitumia tu, ni namna ya kuanza tu. Unasubiriwa useme nini kitokee Tanzania, ndicho kitakachotokea. Unasubiriwa useme nini kitokee kwenye kazi yako, ndicho kitakachotokea. Unasubiriwa useme rais awe nani, ndiye atakayekuwa. Unasubiriwa useme afya yako iweje, ndivyo afya yako itakavyojua. Kwa taarifa yako sasa, maombi sio kumwambia Mungu idadi ya matatizo yako. Maombi ni kuamrisha matatizo yako yaondoke kwa jina la Yesu. Maombi sio kumlalamikia Bwana, mbona niko hivi. Wewe ndiye mtawala. Maombi ni kuyaamuru yale matatizo yaondoke kwa jina la Yesu. Anza kusukuma, anza kuyalazimisha, anza kuyaondoa, anza kupanga, anza kutawala, anza kumiliki, anza kwa jina la Yesu. Hii ndiyo ilipelekea ufufuo na uzima. Unaona kila mtu anaomba, anafyatua na kuhamisha na kungoa na kutua, na ndiyo maana ya yale maneno sasa kwamba kitu cha thamani kuliko vyote duniani ni mwili wako. Mwili ni wa thamani kuliko hata roho yako, kwa taarifa yako, kwa sababu roho ni wewe. Sio kwamba wewe una roho, wewe ni roho.
Wewe ni roho, cha thamani kwako ni mwili. Ukitaka kukomeshwa wewe unanyang'anywa mwili. Ukinyang'anywa mwili unakuwepo duniani kinyume cha sheria, maana wale wanaotawala ni wenye mwili na roho. Ndio maana wachawi kazi yao wanataka waloge mwili ili ubaki bila mwili, ubaki kinyume cha sheria. Tunakataa kuwa kinyume cha sheria, tunabaki ndani ya mwili kwa jina la Yesu. Tunakataa kuwa kinyume cha sheria kwa jina la Yesu. Wewe hujawahi kujiuliza, je, Mungu anataka watu waokoke? Eti Mungu anapenda watu wote waokoke, si ndio? Kwa nini asiwaokoe? Atoke tu mwenyewe Mungu awatokee. Buguruni awatokee kwa mara moja. Awatokee, yani anatokea tu, anafungua makaburi tu, fungua makaburi. Hawezi hiyo kazi. Kwa nini? Alishawapa wenye roho na mwili. Operation zote za hapa duniani walishapewa wenye roho na mwili. Bahati mbaya wenye roho na mwili na wao hawajui, wanamuomba tena shuka, anawashangaa sana. Anawaambia mbingu ni mbingu za kwangu, ndiyo maana nimepanga nyota na tawala nyota, kila nyota inapita kwenye njia yake, kila sayari hazijawahi kugongana, nimeweka utaratibu, maana mimi ni Mungu wa mbingu, na nyie nimewapa nchi, na nyie tengenezeni kama mnavyoona, wekeni rais kama mnavyoona, wekeni wabunge kama mnavyoona, wekeni mawaziri kama mnavyoona. Ndio maana unaona mimi nilipofyatua mtu mmoja tu naona nchi ikatikisika. Kwa nini? Ni Mungu alikuwa anafyatua kwa kupitia kinywa changu. Bwana hatakuja kufyatua, Bwana hatakuja kufyatua yeye mwenyewe. Nchi amewapa wanadamu. Kuanzia leo ujue ukitenda, yani huwa wanafikiri unamuomba Mungu akuponye kwa sababu unaumia. Mungu naomba uniponye kwa sababu naumia. Mungu akuponye kwa sababu naumia. Mimi namwambia Mungu niponye kwa sababu mwili huu una uhitaji. Bila ya mimi utaenda wapi? Mungu niponye kwa sababu mwili huu wewe ndio unaohitaji. Bila ya mwili huu mimi wewe uingie ndani mwangu utahubiria wapi? Mungu akitokea hapa hewani akasema haleluya, watu wote wanakimbia. Wote wanakimbia. Nikisema mimi haleluya inaeleweka. Hata akitokea mganga mashuya vibuyu vinaelea hewani, watu wanakimbia mpaka waone mtu kwanza anayevifanya vibuyu vielee. Maana yake mamlaka za giza lazima ziingie ndani ya mtu ili mtu atende kazi kwa niaba ya giza. Mamlaka za mbinguni lazima ziingie ndani ya mtu ili mtu atende kazi kwa mikono ya binadamu, lakini Mungu anatenda kazi. Na ndio maana mimi nakwambia, hebu kuanzia leo anza kuwatamkia wale ambao wanakuchezea. Usikae kae na wao uambie na wapeleka kanisani. Wewe tamka neno litakuwa vile vile kama unavyotamka. Hebu muangalie Sheikh Yahya, nilimtamkia na ikawa. Na yeyote yule ukitaka kumtamkia, ukimtamkia inakuwa vile vile sawasawa na ilivyotamkwa. Chitikiza kidogo, sema mimi ni mtawala, nina roho na mwili, na nchi nimepewa mimi. Ndio unaelewa sasa. Na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, akatawale. Umeona sasa? Na tumfanye mtu, ile neno tumfanye mtu, hilo neno tumfanye mtu limeandikwa tumfanye humorous man, tumfanye mwenye roho na mwili wa udongo, akatawale angani, akatawale baharini. Shetani hana mwili wa udongo, si mtawala. Ndiyo maana mpinga Kristo atakapokuja duniani akitaka kutawala dunia, lazima ajaribu kugeuka awe mtu, awe na umbo la mtu, ili aingie kwenye sheria ya Mungu ya kutawala, lakini saa yake haijafika. Ndiyo maana sisi sasa lazima tuvae, tumruhusu Mungu atumie miili yetu. Mungu, tumia mwili wangu kuonya, tumia mwili wangu kuponya, tumia mwili wangu kufufua. Lakini sasa anayetenda kazi ni wewe, unatenda kazi. Kamwe maombi hayatakuwa na majibu hata siku moja. Ukiomba, Mungu wa mbinguni, naomba uonekane, naomba Mungu uonekane, tenda maajabu, fanya maajabu, unafurahisha maini.
Oh Baba, tenda maajabu, onekana Bwana wa majeshi, Jehova Nisi, tenda maajabu, onekana Bwana. Unapoteza maajabu. Unatakiwa uanze kumove wenyewe. Uanze kusema ninahamisha waziri huu, rais huyu, mganga wa kienyeji namhamisha na kupeleka pale. Ukisema tu alishaondoka tayari. Mgombea huyu mfuga majini na kuhamisha pale na kushusha shimoni. Ukishasema tu alishaingia shimoni tayari. Rais huyu mchawi na kung'oa pale na kuingiza pale. Ukisema tu alishaondoka tayari. Wewe lazima useme. Tukipatikana Dar es Salaam 100 tu, 100 tu, 100 tu wenye roho na mwili, 100 tu. Hatuhitaji hata 1000, yani 100 tu ambao wanajua mbingu ni mbingu za Bwana, lakini roho, lakini nchi nimepewa mimi. Maana yake mimi ndio natakiwa kutenda kazi sawa sawa kwenye nchi. Na unatenda kazi vipi sasa? Unaanza kuamuru, kwa sababu wewe ndio mtawala. Una move, unasema ninaamuru kwa jina la Yesu. Unajua, hebu nikupe siri moja, sema amen. Nikupe siri moja. Mungu hakuna mahali duniani ametenda kazi mwenyewe bila mtu. Hebu nikupe mfano. Mungu ana kiu kabisa. Hasa nitafanyaje kuwatoa watu wangu katika nchi ya Misri? Mungu unawaza mwanzo gani? Si wafate wenyewe mwenyewe. Si wewe mwenyewe unakwenda tu pale, Mungu unageuka unakuwa bonge la ndege, wanaingia ndani unabeba. Haiwezekani. Paka naona nitafanyaje? Anaanza kumnyemelea Musa. Mtu anakwenda kuchunga kondoo zake, anamnyemelea kwenye kichaka. Kwamba anipe mwili wake, nitumie mwili wake kuwatoa watu. Anamnyemelea kwenye kichaka. Unaona, anamnyemelea kwamba Mungu anahitaji wenye mwili ili atende kazi. Na wewe anakunyemelea vile vile, anatamani mwili wako atende kazi. Tenda kazi ya Bwana kungali bado mchana, maana saa yaja hutatenda kazi tena. Anamnyemelea Musa kwenye kichaka. Yeye anajua kabisa anatakiwa watoe watu Misri awapeleke kwenye nchi ya Kanaani, lakini hana mwili. Sheria yake inasema anayetawala nchi ni mwenye roho na ana mwili wa mavumbi. Mwenye roho na ana mwili wa mavumbi. Sasa anawaza nitawatoaje? Ikabidi aende kwenye kichaka pale atulie pale. Mtu alipokuja, mtu amechunga kondoo miaka 40, wananyemeleana. Anamnyemelea kwa miaka 40. Siku moja akafika kwenye kichaka chake akasikia Musa. Anasema, vipi? Nataka nikutume unitume vipi? Siende mwenyewe. Tatizo liko wapi? Tatizo liko wapi kutumana? Siende mwenyewe. Musa angemwambia si Misri pale tu.